Bana, leo hii watu wengi wanajiuliza kwamba mganga wa Zuchu anapatikana wapi? Unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye pengine inakuwa ni ngumu sana kudumu kwa muda mrefu katika mahusiano ya kimapenzi. Kama nakumbuka vizuri, mwanamke ambaye alidumu naye sana alikuwa ni Wema Sepetu, na baada ya hapo akaja Zari the Boss Lady, alidumu naye kuanzia 2015 pale hadi 2018. Zari na Diamond Platnumz walidumu miaka mitatu tu kama sikosei. Of course kama mitatu itakuwa minne au mitatu. Lakini pia baada ya hapo basi moja kwa moja Diamond Platnumz akaingia kwa Tanasha. Tanasha ni mwanamke ambaye amedumu na Diamond Platnumz kwa muda mchache sana, kuanzia 2018 pale 2018 mwezi wa 9 hivi hadi mwaka 2020 pale Diamond Platnumz akasema basi. Na watu wengi wanajiuliza Tanasha ana mkosi gani kwa sababu hajadumu kabisa na Diamond Platnumz. Pengine Tanasha alikuwa ni mtu ambaye hajishushi na sio mtu wa kuomba msamaha na vitu kama hivyo, ndio maana ikapelekea penzi hili kudumu kwa muda mchache sana. Lakini pia Hamisa, inasemekana kwamba kwa Tanzania, sisi wa Tanzania mashabiki wa Diamond Platnumz tulijua kwamba wamedumu kwa muda mchache sana, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walikuwa wana mahusiano ya chini chini kwa muda mrefu zaidi. Hivyo pengine msanii Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kuachana rasmi itakuwa ni 2021 hivi au 22, kwa sababu inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anaenda nyumbani kwa Hamisa Mobetto usiku, anakaa pale anapiga story, na kuna muda inasemekana kwamba alikuwa analala kabisa, na inasemekana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kumsahau Hamisa Mobetto. Alikuwa anampenda sana Hamisa, ila tu familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haitaki mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto yaendelee. Lakini kuna huyu mwanamke wa Kizanzibari, huyu ndio chanzo cha Diamond Platnumz kumsahau kabisa Hamisa Mobetto. Of course inasemekana kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyokuwa na Zari the Boss Lady, at the same time pia Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Hamisa. Lakini pia kipindi ambacho Diamond Platnumz alipokuwa na Tanasha Donna, the same time Diamond Platnumz alikuwa anatoka kwa siri na Hamisa Mobetto. Hivyo baada tu ya Diamond Platnumz kuingia katika mahusiano na Zuchu, basi baada ya hapo Diamond Platnumz akaanza kumsahau kabisa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanajiuliza pengine kuna dawa ambazo Zuchu amempatia Diamond Platnumz au kuna mganga ambaye Zuchu anamtegemea kwa ajili ya kulinda penzi lake yeye pamoja na Diamond Platnumz. E bana, jana kuna hizi hapa video nzuri kabisa ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akimwandalia matunda pale Zuchu na vitu kama hivyo, na kiukweli kabisa ukimtazama Diamond Platnumz utaona ame fall in love na Zuchu kweli kweli. Hili ni jambo la nadra sana kuona Diamond Platnumz amedumu kwa muda mrefu, lakini pia bado anaonyesha mapenzi mazito kabisa kwa huyu mwanadada wa Kizanzibari. Watu wengi wanatamani kujua Zuchu anatumia ndumba gani, amefanyaje ili kumteka Diamond Platnumz kwa muda mrefu hivi, na sasa hivi Diamond Platnumz haumwambii lolote kuhusiana na kubadilisha mwanamke. Ameridhika na anampenda sana Zuchu. Basi bana, tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jambo hili la Diamond Platnumz kudata na Zuchu. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.